Breaking into financial freedom, kufunja vizuizi, kufunja vizuizi na kuingia katika uhuru wa kifedha. And I believe all of us, naamini kila mmoja wetu ni maombi na imani yake ya kwamba tunaweza tukatoka kiwango cha financial slavery ama imprisonment to financial freedom. Tukasema kuwa na financial freedom is the ability to pay your debts or to get all the services that you want, ama zile kuwa na uwezo wa kushughulikia mahitaji yako, kutokuwa mtu wa madeni, kuwa na uwezo wa kutumikia Mungu bila kuzuiwa kifedha ni freedom, ni kukuwa na uhuru wa kuweza kushughulikia mahitaji yako. Na one of the prayer points ama mojawapo ya maombi yangu ni hayo ya kwamba Mungu ataenda kutusaidia na kuweza kutuondolea vizuizi vya kifedha. Remember, I've always said that kila mtu anatamani, lakini si wote ambao huwa wanapata kile wanatamani, kwa sababu kuna watu wanatamani lakini hakuna kitu wanafanya ama kuhusu kile wanaamini. For the last Sunday and today, my computer and some an issue. Na wakati wote nikiweka project mpya ilikuwa inasema disk error. Ni kumaanisha ya kwamba ile video iko na sauti ukiiplay peke yake, lakini ukiingiza katika editing icon uifanye hiyo project unapata haiwezi kufanya. So leo nikasema I want to know why, because katika message ya ibada ya kwanza nilitaka kuweza kuiweka katika editing. So nikaiweka katika timeline, ikaniambia the same same problem. Na nimekuwa ikifanya hivyo na shut down the computer ama na restart the computer, but the outcome has always been the same. So I asked the question from the Google. Nika Google, nitaka kujua why is it that I cannot proceed with my new project. Ikanieleza vile naenda, ikasema enda fungua Adobe Pro, enda kwa edit, enda kwa preferences, enda kwa media cache, delete those projects, delete the cache folders. And I've just done that. Na kompyuta yangu ikakuwa tu sawa. Nilikuwa nimeishikashika, nimeshut down, wasted a lot of time. Lakini kwa sababu life iko na principles, once you follow the principles flexibly, just be flexible, unaona matokeo tu yanakuja. Nimeenda hapo nikafanya hivyo, nikafinya, nikadelete, hata si kutumia nguvu, ni kufinya tu na kompyuta na kaza hivyo, nikafinya, na mimi nikarelax kwa kiti. Ikaniambia nimemaliza kudelete. Na ni hivyo. Nikafungua, nikaweka project yangu, saa hii nimeacha ikiendelea, na si lazima nikae hapo nikiiangalia. Saa hii inaendelea vizuri. Bwana asifiwe. By the time namaliza ibada hii, itapata hiyo kompyuta imemaliza ile project simply because I followed the instructions bila kukuwa na kichwa ngumu. So kuna watu wanatafuta solution, lakini wanaambiwa step 1 fanya hivi, step 2 fanya hivi, step 3 fanya hivi. Anafanya step 1, anaruka step 2, anafanya step 3. Sasa unapata ya kwamba huyu mtu hawezi akapata total financial freedom just because of the hardness of the heart. Musa Aliulizwa na watu wakamuuliza, na mbona umeruhusu? Yesu aliulizwa, na mbona Musa aliruhusu divorce kwa kanisa? Akasema, it is because of the hardness of your heart, but it was not so in the beginning. Matatizo mengi watu wako nayo wanajua solution, lakini uwezo wa kufollow through hiyo grace, naomba tu Mungu atupatie hiyo grace. Bwana asifiwe. Now, in the morning I've talked about financial freedom through serving God. Nataka tuende kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verses 58. 1 Corinthians chapter 15 verses, let's begin from verses 57 and 58. Biblia inasema, but thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unimmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Sasa hapa Biblia inasema it is very precise. The word of God is very direct to point that this labor is not just any other labor. This is the labor in the Lord. And the Bible says it is not in vain. So whatever you do in the Lord is not in vain. And I want to, nataka nihimize mtu. I want to encourage somebody that has been serving God, but you feel like you are getting tired. Sometimes we feel like we want to get tired. We want to lose hope. We feel being discouraged by the circumstances around our lives. Wakati mwingine unasikia tu nimevunjika moyo. I feel like not to continue to work. Unajua discouragement is a spirit. Discouragement ni roho. Kuvunjika moyo ni pepo, ni roho. Na unapotupiwa hiyo roho, unaweza ukapata ya kwamba yale mambo ulifanya ndani ya Mungu bila kikwazo, unaanza kusikia huna neema ya kufanya kazi ya Mungu. Sometimes kwa sababu ya mapepo na maroho za kule umezaliwa. Kuna watu wako na mashetani za kwao, unapata ya kwamba katika mboma ile umezaliwa iko na maagano ya kutumikia shetani. Na hata wengine hapa baada ya kuzaliwa ulifanyiwa dedication ukuwe mchawi, ukuwe mganga, ukuwe kitu ingine, bora usitumikie Mungu. Na ghafla ukapata mwangaza, ukaokoka. Sasa uko na vita, una mapepo inasema ya kwamba you cannot serve God, kwa sababu katika mboma ile umezaliwa pako na covenant, pako na agano ya kwamba hii mboma haitatumikia Mungu, itatumikia shetani, itatumikia mababu, maroho za kule ambako ulizaliwa, za watu waliyekufa, maroho za mababu. Unasikiaga mtu, unaona mtu akitumikia Mungu anaanza kungojeka. Unapata wengine hakuna mtu atakuelewa. So unapata ya kwamba due to that covenant. Unajua wakati wa corona watu wengi walikufa na corona ni wale walikuwa na kitu kinaitwa underlying issues. Yaani huyu mtu anashikwa na ugonjwa wa corona, lakini corona mwingine imemshika na akapona, huyu anakufa kwa sababu ako na pressure, Ako na sukari, ako na vitu zingine. Hivyo ndio ulikuwa unasikia wale watu ambao wako na underlying issues walikuwa wanaambiwa you must always be on a mask, na usijaribu kutoka uende, because you are exposed, you are prone to the danger of coronavirus. Wewe utashikwa na utakufa. Na wengine pia wakadungwa dawa ya coronavirus na akakufa kwa sababu alikuwa na underlying issue. So kuna watu wengine wao wanaokoka na wanakuwa na underlying issue na wanakataa kuzifunja. Ndio Mungu aliambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ninaowapatia, mwanzo funjeni kabisa mahali watu wale waliwatangulia waliabudia, chini ya miti, juu ya milima, katika misitu, funjeni kabisa, kwa maana msipofunja mapepo ama yale madhabahu yana maroho yanayetumikiwa. And so they will also watawaingiza, watawainitiate. Utajipata ya kwamba una behave kama wale watu walikuwa kule, maana madhabahu ni roho. That is all. Unasikianga mtu akisema, pastor, nilikuwa mgonjwa na nilipokuwa mgonjwa nikaona umenitokea na ukaniombea na asubuhi nimeamka nimepona. Kwa sababu madhabahu ni roho. Na unapokubaliana na madhabahu, unapounganika na madhabahu, yanaweza yakakutetea kazini, biasharani, nyumbani kwako, hata kule ushago. Yale mapepo yanasumbua watu na kuwatiisha, madhabahu yana uwezo wa kukutetea. Na kuombea madhabahu ikutetee. Nasema madhabahu ya kutetee. So kuna watu wanaokoka lakini hajui ni nini inakulanga watu wao. Sasa hiyo kitu kinaanza kukukula. Huwa nasema katika kila mboma iko na chenye kinawakulanga. Kuna kile ambacho kinasababishanga watu wakuwe maskini. Kuna kile ambacho kinasababishanga watu wasitumikie Mungu au watumikie Mungu wavunjike moyo na waache kutumikia Mungu, ama wakuwe tu hapo, wakuwe hapo. You are always neutral. Leo unajihisi kuimbia Mungu vizuri, kesho unasikia hata sitaki hata kushika mic, hata sitaki kukaa karibu na madhabahu, ama hata sitaki kwenda kanisa. Unajisikia kuhubiria mtu. Hata leo asubuhi baada ya ibada ya kwanza, ndugu mmoja ameniongelesha hapa, ni mgeni, na akaniambia, pastor, mimi niko na problem. Mimi sijui niliacha kuhubiri kwa nini, sijui, na ni vile I was, yaani anasema alikuwa ni mtu ambao alikuwa all over, he is very gifted in every area katika kanisa, but hawezi akaelewa. Yeye anasema, hata akasema juzi amekuwa akiongea na mke wake, akamwambia mimi haki Mungu tu akinirudishia hiyo roho ya kuhubiri. Na si kwamba alianguka katika dhambi, no. Yeye ananiambia tu alikuwa tu sawa, akajisikia tu hataki kila kitu, hataki kila kitu. Si Mungu atukomboe na maroho za kule tumezaliwa. Nasema Mungu atukomboe na maroho yaliyetukalia kule tumezaliwa. Kwa maana let me tell you something. Kipawa kile Mungu ameweka ndani yako kina uwezo wa kufungua milango yote mikubwa ambayo unaijua. Biblia inasema kipawa cha mtu kina uwezo wa kukufungulia na kukaa na watu wakubwa. Biblia inasema kwamba you will not stay, hautakaa na watu wadogo, utakaa na watu wakubwa. But it is through the gift. The Bible says, a gift of a man shall open a door for them. So if you are not serving, because every one of us has a gift from God. 1 Corinthians chapter 7. Is it chapter 7? Wakorintho wa kwanza mlango ni ule wa 7. Chapter 7 verse 7. Inasema, for I would that all men were even as I myself, but every man as his proper gift of God, one after this manner and another after that manner. Sasa unaona Paulo anaomba na anasema ninatamani kila mtu awe kama mimi, walakini kila mtu anacho kipawa kitokacho kwa Mungu, huyu hivi na huyo hivi. So kama kila mtu atasimama kwa laini yake, mwimbaji aimbe, mpiga kinanda apige, mwinjilisti ahubiri, mchungaji achunge kanisa, mtume atumike katika utume, wale ambao wako na neema ya kufanya hiki wafanye, then the church of Jesus Christ will have very blessed people, kwa sababu ni kipawa kinakubarikisha. Na kuna baraka za kutumikia Mungu. In the book of Jeremiah, is it chapter 48 verses 10? Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayetumikia Mungu kwa mikono iliyolegea. Hiyo kwa opposite ni kumaanisha amebarikiwa yule mtu anayetumikia Mungu kwa mikono yenye nguvu. Yes, you strengthen your hands. You serve God. You serve God diligently, with diligence, with honest, yes, with faithfulness, with love. Because again, kuna vitu vinaweza kuzuia baraka ya Mungu juu ya maisha yako hata kama unamtumikia. Ukimtumikia kiholela holela. Unajua Sunday nilikuwa nauliza watu na nikauliza wanaume hapa, nikawauliza, ikiwa wewe ndio provider, you are providing for your house, na umeenda umeletea familia yako kuku mzima na ukawanunulia unga ya ngano, ukawaletea vitu zote, matunda na kila kitu, alafu wamefika wakapika chakula, wakapika mpaka hiyo kuku, wakapika mpaka akaweka kichwa kwa supu, miguu ya kuku hii ya chini kabisa wakaweka hapo. Alafu wageni, marafiki, ndugu zako, ndugu za mke wako, watoto wako na mke wako wakakula kila kitu, alafu wanakuletea kichwa na miguu na ile nyama iko afadhali ni tumikono huku mwisho tumikono. Sio kama kuna mwanaume angeendelea kununua hiyo kuku. Unapewa kichwa ya kuku, unaambiwa dadi, hii ndio imebaki, kula tu hii. Alafu tule tuchapati tumeanguka anguka, tule tu watu wamekula, mtoto amekatiwa nusu, ekewa hapo kanusu hivyo, tule tumeshikashikwa na mboga na wageni wakabakisha, unawekewa hapo. Hebu piga hiyo picha vizuri. Patrick, utanunua hiyo kuku tena? Ama wewe unapenda tu familia yako, utanunua tena? No, can we be sincere? Unajua watu hivyo ndio wanafanya Mungu, na ndio Mungu anauliza. Mungu anauliza, kama mimi ni baba kwenu, wapi heshima yangu kama baba kwenu? There has to be the respect of the Father who is in heaven. Yesu anasema unapokuwa tukiomba, tuombeni, our Father who art in heaven, thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is in heaven. Kwani mmekwama? Eh? Sorry? Mbona mnaongea hivi? Eh? Deliver us from evil. Eh? Forgive us all our sins or our debts, even as we forgive those who wrong us. All right? Uh-huh. Give us our today our daily bread. Si ndio? Kwani hii maombi, hebu tuombe na nyinyi hapa. In the book of Matthew chapter 6. Is it not Matthew chapter 6? Uh-huh.
Twende kwa Matthew chapter 6. Nyinyi mnakaa kama hamuonangi, hamusomangi. Chapter 6, Matthew chapter 6 kuanzia verses 8. Okay, verses 8 inasema, "Be not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what the things ye have need of before ye ask him. After this manner therefore pray." Aya, twende. "Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors." Do we really forgive our debtors? "And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever. For if ye forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if ye forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses." Sasa hapo Biblia imesema, imetuonyesha God as an aspect or a dimension of a father. Mungu yeye ni baba. Na hapo ndipo anauliza Malaki, anauliza, je, kama mimi ni baba kwenu, wapi heshima yangu kama baba? Kama wewe ukiwa ni baba ama hata wewe ni mama, and you supply or you provide single-handedly to your family, una supply kwa familia yako, but you also don't want to be given the leftovers. We should also not give God the leftovers. The leftovers of our time, the leftovers of our money, the leftovers of our strength. Maana tuliona ya kwamba kuna watu wanamangamanga, wanafanya vitu zote mpaka anazeeka. Alafu sasa akizeeka anasema sasa nataka kujipeana kwa Mungu. Mungu anakuhitaji saa ile uko na nguvu ya fasting. Unaweza inua speaker. Saa ile uko na meno, unaweza chekesha mtu na akasikia, hata wengine akakupenda tu na akakufuata akaingia kanisani, akifikiri atakupata, unamngeuza, anasikia injili, anaokoka na anaenda mbinguni. Sasa wakati ambapo umeisha, hata ukioga unanuka, unajipiga marashi bado umeisha. Alafu sasa ndio wanataka kusema sasa nataka kujicommit kanisani. Hatukutaki hata sisi. Tunakutaka ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanataka kuretire ndio akuje kwa kanisa. Saa hiyo huwezi imba kwa praise. Saa hiyo huwezi kuinua kwaya, nini viti kwa kwaya. Hata misa tunakuletea nyumbani. Yaani unapata ya kwamba wewe ni mtu ule baridi ikikuja umeisha. Unafunikwa blanketi kama tatu. Alafu sasa Sunday, sasa wewe saa hiyo umeisha. Saa ile ulikuwa na nguvu, hukusikia, ungekuja ibada katikati, ungefanya lolote. Mimi nasema ya kwamba Mungu anataka nguvu ya ujana wako. Tuseme amen. Tuseme amen tena. Mungu anataka nguvu yako. Nguvu yako itumike katika madhabahu. Leo hii tuko na uhaba ya watumishi. Unajua Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. And let me tell you something. Tangu wakati wa Kristo Yesu hata leo bado watendakazi ni wachache. We have very few people that wants to invest their strength in the work of God. But the Bible says we should be steadfast and immovable. We should be steadfast and unimmovable. For our labor in the Lord is not in vain. Bwana asifiwe. So katika hiyo mstari wa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 imesema be steadfast. Therefore, my beloved brethren, Be ye steadfast, unimmovable, always abiding in the work of the Lord. Hebu tusomee Kiswahili. 1 Corinthians 15 verses 58.
First Corinthians
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 52 ama kifungu cha 58.
50, 57, 56, 58.
Endelea tu.
Basi ndugu zangu wapendwa,
Basi ndugu zangu wapendwa,
muimarike, msitikisike,
muimarike, msitikizike,
mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana
mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote,
siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo ya bure katika Bwana.
kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu si ya bure katika Bwana. So hapo mwandishi anaanza na being steadfast and unimmovable. Being steadfast and unimmovable. Believers should be firm and not easily discouraged even when things are not working. Wale wa Kristo wanastahili kuwa steadfast, very firm. Unafaa kuwa mtu ambao ni mkakamavu hata wakati ambapo mambo hayakui sawa. Even when you feel like you want to be discouraged, because discouragement will come. Mimi nakwambia siku za kujaribiwa zitakuja. Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake anayekujaribu. So majaribu yatakupata. Kuna wale ambao ukitumikia Mungu, wengine watatafuta maneno ya kukuletea. Kuna wale wengine ambao watakudiscourage. Sasa wewe ushaona hata sijui, unajua wale watu wanatumikianga Mungu hapa mbele ndio wanajuanga mioyo ya watu. Unaangalianga mtu unamwambia piga makofi, unazana wewe ni muimbaji, unasema piga makofi. Unaona anapiga hivi ni kama anakuambia nini wewe? Wewe unanisumbua. Hata niliona mtu mmoja alikuwa anasema niliacha kwenda kanisani kwa sababu unaenda kanisa wanaanza kukuambia ruka ruka ruka, zunguka zunguka, sasa wamekufanya mtoto. Sema hii ndio niliacha kwenda kanisa, hiyo utoto. Sasa unajua huyo mtu akikuja unamwambia piga makofi zunguka, anakuangalia tu hivi. Unaona ameweka mikono mfuko hivi, ni kama anakuuliza nini wewe? Akili yako uoni mimi niko na PhD? Uoni mimi niko na pesa, nimesimamisha gari hapo nje. Yaani unapata ya kwamba is like kurukia Mungu ni kwa wale watu hawana akili na hawaelewi kile wanafanya. But let me tell you something. Biblia inasema kwamba praise the Lord with instruments and with a dance. You should give God a dance. Sema amen. We should dance for God. Praise the Lord. Na watu wengine unaona mtu unaona anakaa hivi ukimwambia tu dance, lakini wacha nikwambie ukimpata huko nje kwa vitu zingine utashangaa. Utampata amerusha mafurumbanya vibaya sana. Unaona amerusha. Ai, unaweza ni huyu kweli nakwanga naye kwa church. May the Lord help us. Praise the Lord. Praise the Lord. So people will discourage you just to weaken your hands, just to weaken your faith. Nehemiah chapter 8. Nehemiah chapter, is it chapter 6? Yeah, chapter 6 verses 8 to 9. Nehemiah amejipeana kutenda kazi ya Mungu. Nehemiah amejipeana kujenga ukuta wa Yerusalemu. Lakini Biblia inasema pakatokea mtu aliitwa Tobia na mwenzake Sanballat. Na Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuwafunja moyo. They wanted to weaken their faith. Hebu tusomee Kiswahili.
Nehemiah 8.
Nehemiah chapter 6 verse 8 to 9.
Nehemiah chapter 6 verse 8 to 9. Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni. Kwani hao wote walitaka kukuogofisha,
Walitaka kutuogopesha wakisema
wakisema, italegea mikono yao katika kazi
italegea mikono yao kwa kazi isifanyike.
isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu.
Unasikia? Anasema walitaka mikono yetu ilegee, lakini nitaitia nguvu mikono yangu. Aha. Tuko umemaliza chapter 6 verses 8 to 9.
Imefika.
Hebu nione Kiswahili. Aha. Bado hukumaliza. For they all meant us afraid, saying, their hands shall be weakened from the work, that it be not done. Now therefore, O God, strengthen my hands. Hebu soma hiyo mstari wa 9 tena.
Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike. Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu.
Anasema nitaitia mikono yangu nguvu. Lakini Kizungu inasema Oh God, strengthen my hands. Yaani anaomba Mungu, anasema Mungu, tia mikono yangu nguvu. Hebu sema Mungu. Haya, sasa sema vizuri. Sema Mungu, tia mikono yangu nguvu, nifanye kazi yako na nizidi kuendelea kuifanya kazi yako kwa moyo wote na nguvu zangu na upendo kwa jina la Yesu. So Nehemia amesikia Mungu ameweka mzigo. Na unajua kila kinafanyanga mtu yeyote kutumikia Mungu ni mzigo uliye katika moyo wake. Bwana asifiwe. Hicho ndio kinafanyanga kazi ya Mungu kuwa rahisi. Mzigo ambao uko ndani ya moyo wako. Without a burden, the work of God becomes a burden. Without a burden in your heart, the work of the Lord becomes a burden. But with a burden in your heart, the work of the Lord, or the burden in your heart for the work of the Lord, the work of the Lord or serving God becomes your pleasure, becomes a blessing. Yaani unahisi ya kwamba siwezi enda bila kutumikia Mungu. I must serve the Lord. I must pray. I must read the word of God. I must be in the fellowship. Kwa sababu the work of God, hiyo kazi ya Mungu umeufanya mzigo wako. Sema amen. Neema yako, neema yako, neema yako Baba yangu, neema yako initosha. Neema yako Baba yangu, neema yako initosha. Neema yako kwa kazi yako, neema yako initosha. Neema yako kuabudu, neema yako initosha. There is a time you want the grace of God to carry you. And this is my prayer for you today. Maana wengine washa backslide katika moyo, wamembaki tu kukujanga tu, anajivuruta tu, anafika, anasikia tu. Yaani moyo umeisha, moyo umefufifia. Roho ya Sanballat na Tobias ikuachilie katika jina la Yesu. Hawa walifunja moyo. They weakened their hands.
Now let me tell you something. Now, when you are serving the Lord without a burden, without a burden, ukitumikia Mungu hivyo, sasa Biblia inasema kwamba in Jeremiah 48 verses 10, Biblia inasema amelaaniwa anayetumikia Mungu na mikono iliyolegea. Mungu anasema yule ameshika jembe ya kulima asilegeze mikono yake wala kuangalia nyuma. Sema amen. Sema amen. So wakati ambapo unatumikia Mungu na umeangalia nyuma, yani kuangalia nyuma ni kumaanisha kwamba moyo wako hauko ndani ya kile unafanya, then laana ya Mungu inakuja. That's why unaona kuna watu wengi wanatumikia Mungu yet they have nothing to show. Lakini kuna watu wengine wako katika mazingira magumu, lakini unapata there is divine provision. God provides where there is a burden. Where there is a burden. Wakati ambapo hakuna kuangalia nyuma, Mungu anakupatia uponyaji. Mungu anakupatia vitu vya kufanya kazi yako kuwa rahisi. Ninakuombea kuanzia leo, may God bless you. I say may God bless you. I say may God bless you. So neno la pili Paul anatumia, anasema abounding in the work of the Lord. Kuendelea kufanya kazi ya Bwana hata baada ya kusikia neno la kuvunja moyo, hata wakati una sababu zote za kumwacha Mungu, you are still moving on. Siku ya Friday nilifika mapema and then nikapata jamaa moja, na mimi ninamjua. Nani anamjua? Alikuwa amejipeana kabisa kwa kanisa mahali fulani pamoja na mke wake. Nikampata amekalia sina taabu, anakunywa pombe mahali. Nikamuita, nikamwambia hebu kuja ndugu, nini kuli happen? Akaanza kuniambia unajua nikasoda nimenunuliwa hapa. Sasa kuna ndugu yake na mimi last year nilikuwa nimemuombea wokovu. Kaniambia hata tuko na fulani hapa. Nikamwambia hebu niitie, akamwambia hebu kuja. Sasa hakujua ile uongo amenidanganya. Sasa huyu naye akakuja akaniambia, oi pastor, I'm very sorry. Oi, oi, I'm very sorry. Nilikuwa tunakunywa kaunti hapa. Nikamuuliza na si huyu ananiambia nikasoda mlikuwa mnakunywa. Acha nikwambie, shetani ni mbaya sana. Shetani anaweza kukunywisha vitu zingine zenye hata huku hujawahi fikiria kama unaweza kukunywa. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu tukaongea, kaniambia tu pastor, wacha nikunywe leo tu, lakini Sunday nitakuja. Sijamuona, lakini najua. So what am I saying? Kuna kule kuendelea. Unaweza ukapokea mzigo na ukakuwa discouraged na ukakosa kuendelea. But also we want people that can continue. Unajua ukienda kwa mitandao saa hii na ufinye kwa mfano kwa TikTok, ufinye zile video za wale watu wanapinga Injili. Sasa unajua TikTok huwa inakuletea nyingi za aina hiyo. Sasa utaonanga TikTok ni kama imejaa watu wa aina hiyo. Kumbe kuna ni vile tu wewe ulifinya ukawatch hiyo ukamaliza, ukawatch ingine ukamaliza, ukawatch ingine ukamaliza. Bwana asifiwe sana. So inaona hiyo ndio preference yako, wanaanza kukuletea hiyo. Hata saa hii ukienda kwa TikTok na ufinye video ya maumbwa zikipandana, ukienda ufinye hiyo na uwatch ya pili, watasuggestia wewe hizo. Ndio unaona TikTok za watu wengine hapo ukifinya TV inakuletea vitu zile una watching. Bwana asifiwe. So watch zile vitu ambazo zinajenga imani yako na uache kusikiza watu wa kinyume. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So actively serve God. Be active. Wake up early. Pray for the specific area of serving God. Pray for your family. Pray for the work of your hands.
Pray for your health, pray for your children, pray for your spouse. Ombea hao, amka mapema, kamata, omba, kamata mkuu wa anga ambao wanakataa ukitumikia Mungu. Kataa madhabahu za kwenu, funja funja hiyo madhabahu ili uweze kutumikia Mungu tena na furaha. Bwana asifiwe. Kuna furaha inatakikana. Biblia inasema kwa kuwa hamkumtumikia Mungu kwa furaha wakati wa utele na wingi wa vitu, mtatumikia maadui zenu, mtatumikia njaa, mtatumikia kularukiwa, mtatumikia magonjwa. Wakati ambapo Mungu amekupatia opportunity ya kumtumikia, you also should serve God with joy of heart. Kwa furaha. Unajua kuna maasha wengine unaingia kwa kanisa, unaona anakuangalia tu hivi na ameweka mikono hivi. Na kuangalia anakuambia we, nimesema toka hapo, enda pale. Yaani unapata huyo mtu kama anataka kukuua. Unaona huyo mtu vile anakuongelesha kama anataka kukubomoa. Unaenda unaketi, ukiketi kitambo keti anakuja anakuinua, anakushika, anakuambia si nimekuambia utoke hapo uende ukae pale mbele. Sasa wewe mbona umeanza kuwa kichwa ngumu? Yaani anakusomea, ametoka na mapressure nyumbani. So as you begin to serve the Lord, you need to serve God with joy. Tumikia Mungu kwa furaha. Tumikia Mungu kama mzigo. Always abounding in the work of the Lord. And then number 3, anasema not in vain. It's not empty. It is not fruitless. It has a reward. There is a reward to serve God. 2 Timothy chapter 3. Kuna faida, kuna faida. There is a reward. Kuna malipo ya kutumikia Mungu. 3 verse 8 inasema, this is a faithful saying, and these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto men. Tuko tunangoja Kiswahili.
First Timothy chapter 3.
2 Timothy chapter 3 verse 8.
Second Timothy chapter 3 verse 8. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao.
Sorry, nilikuwa nimesoma kwa nani? Sorry, nilikuwa nimesoma kwa yeah, so hapo Biblia inasema kama vile nani? Yemne, Nyemre na
Yane
Yane
walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Inasema hivi, now as Jannes and Jambres withstood Moses, so do these also resist the truth. Men of corrupt minds, reprobate concerning the faith. But they proceed no farther, for their folly shall be manifest unto all men, there as theirs also was. Sasa unaona kama vile mstari huo wa 9 unasema, hebu anza mstari wa 8 tena.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao,
Watu walioharibika akili zao wanakuwa makanisani tu.
wamekataliwa kwa mambo ya imani.
Aha.
Lakini hawataendelea sana,
Unasikia? So ule mtu ambaye anapigananga na mafundisho ya kweli huwa haendelei sana. They don't go further.
maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote,
Maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote,
kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
kama vile upumbavu wa Jannes na Yambre ulipokuwa wazi.
So katika maisha, we also must be able to be flexible in the work of the Lord. Tunapokuwa tukitumikia Mungu, we must give ourselves fully. Sema, I will give myself fully to God. Haya. Sema, I will give myself fully to God. In the name of Jesus. So wakati ambapo unatumikia Mungu, elewa pana faida za kutumikia Mungu. Number 1, Biblia inasema ya kwamba yeye anayempokea nabii kwa jina la nabii atapokea kipawa cha nabii. In other words, ili mtumishi wa Mungu akuwe baraka kwako ni lazima umpokee. Lazima umfungulie moyo. You must give them a room in your heart. Ya kwamba kile anafundisha unapata ya kwamba kina kuaffect, kinaleta uponyaji kwako. Ni lazima you must give yourself. Lakini leo hii na mimi nataka niseme tunaishi nyakati hatari sana. Nyakati ambazo watu wale wanahubiri neno la Mungu unapata wakati mwingine watakejeliwa, na si leo, tangu zamani. Kuna wale watu wa makenjeli, utawapata kwa Facebook, utawapata kwa YouTube, utawapata kwa TikTok, mitandao yoyote ya kijamii. And they will talk negatively about your faith. Na nilisema kuna watu ambao ni devil worshippers ama devil agents wako ndani ya Facebook. Si wote, but kuna wale ambao ni devil agent, wako na ujumbe fulani wamepewa na shetani waupitishe kupitia Facebook na YouTube na hizo mitandao zingine za kijamii, na wanaupitisha. Kama vile mtu kama Balaam alikuja kuroga wana wa Israeli, kuwainulia madhabahu mabaya. Kuna watu wa aina hiyo, they are there specifically to discourage people from following God and serving the Lord fully. Number two, kuna wale wako pale kwa sababu ya kumake content. They just want to be heard and maybe wanajua wakiweka hizo vitu za kupinga kanisa, watu watatazama, wasiopenda kanisa na ndio wengi, na wale pia wa kanisa wanatazama. Lakini message ya kanisa inatazamwa na wale wana interest na mambo ya church. So hao wameweka pale kwa sababu wana create content. Bwana asifiwe. Number 3 category ni wale watu they are just bitter with the church for their own reasons. Yes. Kuna watu wako too bitter. They don't want church. Kama vile leo hii tuko na watu ambao wako na issue kabisa na Kasongo. They don't want to hear him. Yaani kila mahali wakiona kanafasi kakumuongelelea wataongea kinyume chake. Na kuna wengine wao pia ni fanatical followers. Yaani hao wanaweza kukufanyia anything, hata kukung'oa macho wakisikia unaongea kuhusu Kasongo, kwa sababu wameshiba. Wale wahenga walisema aisifuye mfua imewanyeshea. Imewanyea ama imewanyeshea? Hao wahenga walikuwa kina nani? Ama they are wise people. Lakini wengi walikuwa na wivu sana. Wanasema mpanda ngazi hushuka. Na wale wengine siku hizi wanakuambia salimianga watu pesa huisha. Sasa wewe wakikuambia hivyo usiwasalimie. Kwa sababu sasa si bado wanangojea iishe. Wangojea iishe ndio wasalimie. Lakini hutaishiwa katika jina la Yesu. Useme amen tena. Sema siishiwi katika jina la Yesu. So tumikia Mungu na kipawa chako, tumikia Mungu na muda wako, tumikia Mungu na nguvu zako, tumikia Mungu na mwili wako. Elewa ya kwamba hatuabudu Mungu Jumapili. Kila siku ni ibada kwa nyumba zetu, kazini, popote pale tunaenda. Elewa We worship God every day with our own body. Biblia inasema, je, amfahamu ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu? Kanisani tunakutana kutiana nguvu, kupata recharge ya neno la Mungu. Because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And then number three, because of social needs, we need each other. Unahitaji mwenzako, mnahitajiana. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na issue, tukakutana baada ya ibada akaonekana vile atasaidika. So we meet not just to worship God on Sunday, we worship God every day. Tumia nguvu zako kuhubiria rafiki. Tumia nguvu zako uelewe ya kwamba kila siku ya maisha yako wewe ni barua unasomwa na wengi. Vile anasema sisi ni barua tunasomwa na wengi. So unapokuwa ukifanya biashara zako, elewa ya kwamba kuna mtu anakuangalia mwenendo wako. Na ndio Biblia inasema, enyi wanawake wa Kristo, watiini waume zenu, yaani kujipamba kwenu kusiwe kwa vitambaa, kusuka nywele na dhahabu na mavazi mazuri, lakini kuwe kutoka kwa moyo, ili waume zenu waikubali Injili pasipo na kuhubiriwa ile Injili. Sema amen. Sema amen. So unapokuwa ukifanya shughuli zako kule nje, usiseme leo si siku ya kanisa. Hapana, you are the church. Wewe ni kanisa. Unapokuwa ukitembea, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mavazi yako yaheshimishe Mungu. Hakuna vile unapatikana wewe ni dada umeokoka, yaani umevaa nguo tu namna hii, yaani watu wanapokuangalia, kusema ukweli, kuna wandada leo hii wanavaa, unapata mtu kitovu iko nje na ni mke wa mtu. Vitu zile private, my friend, zikuwe private. Kuna vitu zingine si za kuonyesha majirani na marafiki kwa mtaa. Unapata kabisa, unaona akona hiyo hiyo ni ya red hiyo. Sasa wewe kwa nini basi umevaa nguo ya nje kama paka hata sisi tunaona suruali yako ni ya red? Tunatembea huku tunaona ndio huyo. Yaani kuna vile you must, unajua katika maisha kuna mtu anasema my what? My dress, my choice. Alright? Wacha nikwambie, huwa haujivalii nguo. Sijui kama umewahi elewa hiyo. Mimi niko na problem na mimi nikiwa niko uchi. I have no problem with me when I'm naked. So mimi naweza kutoa nguo zangu na nikakaa tu bila nataka kwa nyumba yangu na nisione aibu. Lakini sasa kama nimevaa, sijavaa kwa sababu yangu, nimevaa kwa sababu ya wenye wananiona. Na kama basi nimevaa na bado niko uchi, kwa nini nimevaa? Mtu anaona mbaika yako ndio hiyo imejichora hapa tu, ndio hiyo anaona through. Sasa okay. What is the reason? Why, kwa nini umevaa basi? Because personally I have no problem with me when I'm naked with myself. Niko kwa nyumba yangu, sina shida. Hata naweza kukaa tu nyumba yangu, niko hapo. Kwanza kama watoto hawako, mimi naweza kutoka tu, si lazima nivae ati nguo. No. Niko tu hapo. And I'm okay. So wakati unavaa, haujivalii nguo, unatuvalia sisi. Usiseme ati my choice. It is not, it is yes, it's your choice. Wewe ndio ulinunua kwa soko, lakini umevaa ufunike uchi wako, tusione uchi wako. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni barua.
Tuangalie mzuri, mwambie wewe ni barua unasomwa na wengi. Sema wewe ni barua unasomwa na wengi. Katika jina la Yesu, vaa vizuri. Vaa nini? Vaa vizuri. Let people, unajua hata wacha nikwambie, kila mtu ako na mavazi yake. Mkristo ana mavazi. Mavazi yako yanafaa kukuwa yanaheshimisha Mungu all round. Ukienda kwa makahaba, wewe kama uliwahi pitia Koinange Street, utaona hiyo nguo ya kahaba tu, kwa sababu ana kitu anauza na anataka mkione. Ukienda hospitali, daktari anaweza kuja amevaa nguo yake, lakini akifika avae nguo ya kuonyesha that is a doctor, that is a nurse, na aweke vitu zake. Ukienda kwa mechanic, kwa nyumba yake ametoka na suit, akifika atavaa nguo ya mechanic. Na wewe kama ni mtu umeokoka, let your clothing glorify God. Biblia inasema kwamba tumtukuze Mungu kwa nafsi zetu, roho zetu na miili. Halo? Hiyo message najua si mzuri sana kwa kanisa saa ingine. Unajua unaongeanga, unasema kwani aliniona wapi? Sio wewe naongelelea. Naongelelea wenye tabia hiyo na wale wanapanga kuwa na hiyo tabia huko siku zijazo. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 6 verses 10. Naendelea kumalizia. As you serve God, service provokes divine remembrance. Wakati ambapo unatumikia Mungu, it makes God remember you. Hebrews chapter 6 verse 10 inasema, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love. God will not forget your labor of love.
Hebrews 6 chapter verse 10. Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu
Mungu hataisahau kazi yenu
na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake,
na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu
na hata hivi sasa
na hata hivi sasa na mgali mnawahudumia.
mungali mkiwahudumia.
So hawa ni watu ambao walivunjwa moyo, wakakataa kuvunjika moyo, wakaendelea kutumika, wakazidi kudhihirisha pendo, wakazidi kuwahudumia watakatifu. So we must understand that ya kwamba days of discouragements will come, but God will remember us. God will remember us and reward us even according to our work. Biblia inasema ya kwamba naja upesi na ujira wangu mikononi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Kila mtu sawasawa na nini? Mwambie mwenzako kuna kazi. Mungu anaendelea kuangalia kazi yako. Mwambie mwenzako Mungu anaendelea kuangalia kazi yako. Na iko siku atakulipa sawasawa na kazi ulioifanya. Sasa akipata umeacha, uliacha. Eh? Alipata uliacha hiyo kazi, ama amepata ulivunjika moyo na ukaacha. Sasa Biblia inasema kwamba he is not unrighteous. We serve a righteous God, a God who will always remember our work that we have labored, the labor of love, the work that we continue to do in the house of God. Sema amen. Kumbuka tumesema unatumikia Mungu na masaa yako, unatumikia Mungu na muda wako, kipawa chako, unatumikia Mungu na vitu vyako. Proverbs chapter 3 verses 9 and 10. Biblia inasema muheshimu Mungu na mali yenu na malimbuko yote ya vitu vyote vyako, ndipo ghala yako itajazwa na vitu mpya.
Kuna watu ambao wanamalizanga mwaka mzima au hujawahi nunua hata kikombe moja, even a single cup ya kukunywa maji. Maisha ni magumu, kila kitu kina. Mungu anasema ukitumikia yeye na mali yako ataleta vitu mpya katika nyumba yako. Si useme amen. Si useme amen. So service attracts divine promotion. Unapokuwa ukitumikia Mungu, God will promote you. First Samuel chapter 2 verse 30 inasema, them that honor me I will honor. Wale wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau nitafanya wadharauliwe. Kuna watu wengine anakimbia kutafuta vile ataombewa roho ya kudharauliwa na watu iondoke, lakini kwa sababu anadharau kazi ya Mungu, unampatia Mungu masaa yale hakuna kitu unafanya. Hata hiyo bado unasikia unapata, hata saa hiyo yenye una kitu ya kufanya unasikia it is boring to be in the house of the Lord. Let me tell you something, we need to wake up. Kuna madharau hatutawahi ondoa katika maisha yetu. Watu watazidi kutudharau kama sisi tutadharau Mungu. Na kudharau Mungu si kusema we Mungu ni feki, we Mungu hauko. Hapana, matendo yako yatazungumza, matendo yako yatasema. How do you spend your time? Do you even have time for the work of God? Do you even have time to serve the Lord? Do you even have time to read your Bible and to pray? We need to wake up. I say we need to wake up. Tuamke na tutumikie Mungu. Na nimesema watu wa kiburi na wenye kusema hakuna faida katika kutumikia Mungu, mimi nakwambia hawatakosekana kwa maisha haya. We will always have time. We will always have those people. We will always have people. Kuna watu wanasema mnadanganywa na wachungaji, mnadanganywa na makanisa, kwa sababu mashetani hayakufi. Na tutakuwa surprised kama hawatatupinga, kwa sababu kama walipinga Yesu, na tumeambiwa Jannes na Jambres walipinga Musa. Nyakati za Musa alipingwa, wakati wa Nehemia akapingwa, wakati wa Eliya akapingwa, wakati wa Yesu akapingwa, wakati wa kina Paulo, hata kwa sababu ya kuhubiri Injili walikamatwa, wakafungwa, wakapelekwa kotini. Mimi nasema I will also be surprised wasipoinuka. Sema amen. So, wacha nikwambie, huyu shetani ni tunamuongelelea si mgeni, ni yule yule wa zamani. Yule, na ndio Biblia inasema kwamba huyo ndio nyoka wa zamani. Shetani ibilisi hawezi akabadilika. Atatafuta mbinu zote za kutoa watu imani, kuwatoa kwa makanisa, kutojikomita katika madhabahu. Kwa sababu gani? Ako na agenda. Mungu ako na agenda ya kupopulate heaven. Shetani ako na agenda ya kudepopulate heaven. Sema amen. Sema hata faulu. Ongea kwa nguvu, sema hata faulu katika jina la Yesu. Yaani shetani ako na mpango wa kukutoa katika nyumba ya Mungu. Mungu naye ako na agenda, tuende tuvune mioyo ya watu tuwalete katika nyumba yake. Sema amen. So hawa wote wako na agenda na mvutano iko. Shetani anataka watu watoke kanisa waende kwa kilabu. Yeah? Naye Mungu ako na agenda, watoke kilabu, watoke kwa waganga, watoke kwa anasa, wakuje wapi? Kanisani. Sema amen. Sasa wale watu wameokoka wengi ni watu ambao ni waoga. They don't want to identify themselves with Jesus. Katikati ya wiki anataka kukaa maisha ya watu wa dunia, lakini Sunday akuje kanisani. Akimaliza yeye anataka tu kuwa mtu mzuri, asichokoze mtu. Mwambie mwenzako, tangaza msimamo wewe mtu wa Mungu.
Niwe kwamba umesimama wapi? Ni kwa Mungu au ha? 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 Hebu tuende vizuri. Tangaza msimamo wewe mtu wa Mungu, ili tujue kwamba umesimama wapi. Ni kwa Mungu au nikia nani? Tangaza msimamo leweke vyema. Mwambie mwenzako tangaza msimamo tukuelewe vizuri wewe. Sasa hebu mwambie mwenzako tangaza msimamo ueleweke vizuri. Kwa sababu kuna watu hawaeleweki. Katikati ya wiki anaongea kama mlevi, anafanya vituko, anafanya vitu zote, lakini sana ni malaika mzuri. Mimi nasema ya kwamba tangaza msimamo. Mimi napenda wimbo wa huyo jamaa, alikuwa na siku hizo za 90s ndio alikuwa anaitwa Wambu Waweru. Alikuwa anaimba sana hiyo wimbo. Tangaza msimamo ewe mtu wa Mungu, tujue kwamba umesimama wapi, ni kwa Mungu ama unamtumikia nani? Tangaza msimamo, eleweke vyema. Tujue wewe hauko pamoja na sisi. Tujue ya kwamba wewe umeamua kukaa wapi. Kwa sababu tuko na Wakristo wengi ambao hawatangazi msimamo. Katikati ya wiki ni mtu mwingine kabisa. Ukichukua ka video kake na useme, wapendwa, kabla hatujasikia neno la Mungu, wacha tuangalie ka video kako hapa. Tufinye uone ni wewe. Tuone vile, hey, Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani tuone zile vichochoro umeingia. Tuone kuna watu tukiangalia, tuone Tuesday ulikuwa na nani na mlisema nini. Hai. Tuone Wednesday pia jioni ulikuwa na mwingine mkasema nini. We, Mungu atusaidie. Tuchukue tu sambo moja moja ya kila siku. Hata si mbili, just one. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema nitamheshimu Mungu. Na nitamheshimu Mungu na nguvu zangu na mali yangu na muda wangu na kipawa alichoweka ndani yangu katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako mwambie Bwana, ninaomba unifungue katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo baraka yako iwe juu ya maisha yangu. In the name of Jesus Christ. Mwambie Bwana, in the name of Jesus Christ, my Father, my God, help me, help me. I want financial stability. I want financial freedom in the name of the Lord. Just open your mouth, lift up your voice and talk to God in the name of the Lord. Na kama unaona kwenu kuna madhabahu mabaya yenye anakataa watu kutumikia Mungu bila kujichanganya, kataa hiyo, because God wants you to serve him with all your strength, with all your heart, with all your mind. God wants your mind. God wants your strength. God wants everything in totality. Just open your mouth and speak to God. Just speak to the Lord. Just speak to the Lord in the name of Jesus. Mwambie Bwana, ninajua ya kwamba sijaenda kwa jinsi inaofaa, lakini Mungu umeweka kipawa ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Lord, open my life, open my heart. Help me, Lord God. Give me grace to serve you in the name of the Lord. I want to be honest. I want to be faithful. I want to love you. I want to show love. Kagadino falia kazonaroba. Rika mo valiti banodio venai. Zeka maolopora. Rika palovaniria. Zedia ramai. Rika polo. Zondolobush ialamada. Zaramush ikanalabagaya. Rieketalo. Zandoro shiada madoha bela. Zandoro shakaraba bababa. Katika jina la Yesu Kristo.